Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hiyo kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuja karibu kwa mwanachama wetu. Vile vile unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri tutakapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea ku make headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni juu ya kauli ya mama mzazi wa bwana mkubwa Diamondplatnumz, CEO wa Wasafi Bi Sandra, kufunguka kusema ya kwamba wale ambao wanazungumza ya kwamba hawafahamu mahusiano ya Diamondplatnumz mwanangu na bibie Zuchu, kusema kwamba mahusiano yao hawayafahamu wala hawayasikii. Mimi nashangaa sana kwa sababu ni mahusiano ambayo kila mtu anayafahamu na ni mahusiano ambayo yanasambaa sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo wale ambao wanasema ya kwamba hawafahamu uhusiano kati ya Diamondplatnumz na bibie Zuchu, basi sijui wanakaa nchi gani. Kwa hiyo kauli hiyo kiukweli imezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ifahamike kwamba kama vile siku tatu hivi nne zilizopita huko nyuma, mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa kwenye moja ya interview ambayo alikuwa amefanya na moja ya kituo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania, sitaweza kuzungumza hapa, alisikika akisema ya kwamba afahamu mahusiano ya Diamondplatnumz na Zuchu. Kitu ambacho yeye anafahamu ni kwamba Zuchu na Diamondplatnumz wawili hawa ni mtu na bosi wake. Kwa hiyo ifahamike kwamba unapozungumzia swala la biashara na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Endapo kama utajihusisha kwa namna moja au nyingine, huenda kimoja kati ya hivi kitapotea, aidha mapenzi au biashara. Kwa hiyo Diamondplatnumz na Zuchu mimi ninachofahamu ni mtu na bosi wake, na hakuna chochote ambacho nimekisikia wala kuletewa mimi kama mama, labda tu watu wanazungumza na kuzusha tu kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Kwa hiyo kauli hiyo watu wengi wamelelate na kauli ambayo amezungumza Bi Sandra, mama mzazi wa Diamondplatnumz siku ya jana. Wamesema kwamba huenda ikawa mama mzazi wa Diamondplatnumz kama vile amemjibu mama yake mzazi na Zuchu kumwambia ya kwamba asikii haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, haoni yeye ni mtu wa wapi. Ni kitu ambacho for sure kipo wazi kwamba Diamondplatnumz na Zuchu ni mtu na mpenzi wake. Kwa nini yeye amekuwa ni mtu wa kukanusha kusema kwamba Diamondplatnumz na Zuchu sio wapenzi? Labda ana maana yake, labda ana sababu zake kuzungumza kitu cha namna hiyo, lakini Tanzania nzima na East Africa kwa ujumla wanafahamu Diamondplatnumz na Zuchu ni watu wa namna gani. Na hata mimi mama mzazi wa Diamond nimeshapata taarifa kutoka kwa Diamond mwenyewe ya kwamba yeye na bibi Zuchu ni wapenzi, na mimi siwezi kumpangia mipaka mwanangu kwa sababu yeye ndo mwenye uamuzi kutokana na sasa hivi tayari ameshakuwa mtu mzima na yeye ndo mwenye uwezo wa kuchagua chenye ambacho anapenda, ambacho anaona sahihi, kwa sababu ni mtu mzima, anaona hichi kibaya hichi kizuri. Kwa hiyo kile ambacho amekipendekeza yeye mimi siwezi kukipinga. Na shangaa upande wa pili umekuwa kama vile wanapinga na hatuelewi nini ambacho kinaendelea kwa upande wao. Fahamike kwamba siku ya juzi bwana mkubwa Juma Lokole alizungumza juu ya bwana mkubwa Diamondplatnumz kutengeneza mazingira ya kupeleka barua kwa mama mzazi wa bibie Zuchu, lakini kama vile imekataliwa hivi, kwa sababu tumeona kwenye mitandao ya kijamii ilizungumzwa, bibie Khadija Omar Kopa alizungumza kusema kwamba hajapokea barua kutoka kwa Diamondplatnumz, wakati mtu wa karibu wa Diamondplatnumz bwana mkubwa Juma Lokole alishatoa kauli ya kusema kwamba Diamondplatnumz amepeleka barua kwa mwanadada Zuchu, ikiwemo kwa mama mzazi wa Zuchu pamoja na babake. Kwa nini yeye mama mzazi wa Zuchu akatae kusema kwamba hakupokea barua? Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi tu, wazazi wao wamekuwa ni watu ambao wanatupiana maneno kila siku, na ifahamike kwamba sio mara ya kwanza na wala sio leo kwa mama mzazi wa Diamondplatnumz na mama mzazi wa Zuchu kama vile kuwa wanatupiana maneno. Ni swala la muda mrefu sana ambalo wawili hao wamekuwa kila wakifanya interview kila mtu akifanya interview sehemu yake amekuwa ni mtu ambaye kama vile anamzungumzia tofauti mwenzie. Ifahamike kwamba alisikika kipindi fulani mama mzazi wa Diamondplatnumz kusema ya kwamba hana ukaribu mkubwa na mama mzazi wa Zuchu, na ni kitu ambacho kitashangaza sana kwa sababu Diamondplatnumz na Zuchu ni mtu na mpenzi wake. Kwa nini wazazi wamekuwa ni watu ambao hawana ukaribu? Ni jambo ambalo kiukweli linasikitisha. Endapo kama Diamondplatnumz akipeleka barua na ikapokelewa kwa mama mzazi wa Zuchu kufunga ndoa kati ya Zuchu na Diamondplatnumz, wazazi wao wataziweka sura, amini, wataweka wapi sura zao kwenye harusi ya Diamondplatnumz na Zuchu? Kwa hiyo ni kauli ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na mashabiki wanazungumza kwa hisia sana kusema kwamba wanatamani mama mzazi wa Diamondplatnumz na mama mzazi wa Zuchu kama vile wangemaliza tofauti zao, wakae chini watengeneze jambo moja ili kuwafanya watoto zao wawe katika baraka. Na ndio maana wamekuwa kila siku ni wapenzi, Lakini penzi lao linakuwa halifiki mbali katika swala zima la kufunga ndoa kutokana na wazazi wao kuwa kama vile wana migogoro fulani hivi, kutokana na hivi vijembe ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akitupa kijembe kwa mwenzie. Lakini inavyosadikika kwamba source kubwa ya mama mzazi wa Zuchu kukaa mbali kidogo na bibie Sandra, mama mzazi wa Diamondplatnumz, kwamba imeonekana mama mzazi wa Diamondplatnumz yupo karibu sana na wapenzi wa zamani wa Diamond, ikiwemo bibie Tanasha Donna. Imeonekana yupo karibu sana na mama mzazi wa Diamond. Kwa hiyo huenda ikawa bibie Khadija Omar Kopa kama vile anachukizwa hivi juu ya hicho, kwa sababu huwezi ukawa na urafiki na mtu ambaye ana mahusiano ya kimapenzi na binti yako, wakati unajua kabisa binti yako yupo na mahusiano na mtu fulani na yule mtu anakuwa na mahusiano na mtu mwingine. Huenda ikawa kama vile uhasama hivi, lakini mama mzazi wa Diamond amekuwa alioni hilo, yupo karibu sana na wapenzi wa zamani wa Diamondplatnumz. Kama vile mama mzazi wa Zuchu anaona kama huenda ikawa anajitengenezea mazingira hatari kwa mtoto wake, kwa sababu kama vile anaingiza ule uhasama wa kimapenzi baina ya wilaya. Huenda ikawa hiyo ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha bibi Khadija Omar Kopa kutokuwa karibu sana na mama mzazi wa Diamondplatnumz, na kila anapojua anasema ya kwamba afahamu mahusiano ya Diamond na bibie Zuchu. Kitu ambacho nafahamu ni kwamba well hao ni mtu na bosi wake. Yes bana, kwenye mitandao ya kijamii mambo yamekuwa mengi sana, kila mtu anazungumza venye anavyofahamu. Wewe kama mfuatiliaji wa mitandao mbalimbali ya kijamii, wewe kama mfuatiliaji wa Biomedia, una nini cha kuzungumza juu ya wawili hawa, mama mzazi wa Zuchu na mama mzazi wa Diamondplatnumz? Nadhani ya kwamba wawili hawa wanaweza wakakaa sawa kutengeneza mazingira ya Diamondplatnumz kuoana na Zuchu. Drop your comment hapo chini, tutapita nao next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine. Kitu ambacho tunaenda kuomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno na subscribe ili uje karibu kwa wanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tunaenda kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information. Hivyo.